Mtazamaji, ukitaka kujua kwamba bajeti ambayo Rais William Samoei Ruto aliweza kuipitisha na akaweza kuisaini mbio mbio baada ya kuweza kuwanunua wabunge wakaweza wakaipitisha, sio nzuri kwa Wakenya, utaenda kujua kile ambacho nitakueleza sasa hivi. Mtazamaji, habari zimeweza kutolewa na yule ambaye aliweza kuwasilisha kesi mahakamani kuweza kupinga bajeti yake Rais William Samoei Ruto ya mwaka 2023-24, bajeti ya kima cha shilingi trilioni 3.6, sio bilioni. Bajeti kubwa kabisa tangia Kenya ilipoweza kujipatia uhuru. Bajeti hii iliweza kukumbwa na misukosuko hadi kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto alipoamua kuweza kuwanunua wabunge wa muungano wa Azimio ili waweze kukwepa kutoka bungeni ili wabunge wa Kenya Kwanza waweze kupitisha bajeti hiyo. Baadhi ya wabunge kutoka mrengo wa Kenya wa Azimio la Umoja wa Kenya kama vile seneta wa Busia Bwana Okiya Omtatah ambaye anawatetea Wakenya kabisa, aliweza kuona kwamba bajeti hii itakuja kumuumiza Mkenya wa kawaida. Bila shaka akaweza kuwasilisha kesi mahakamani ambayo inapinga bajeti yake Rais William Samoei Ruto. Mahakama bila kusita, baada ya kuweza kusoma ushahidi ambao uliweza kuwasilishwa na Okiya Omtatah, waliweza kupiga marufuku bajeti hiyo ya Bwana Ruto isije kafanya kazi. Bwana Ruto kwa sababu ya pupa ya uongozi akaweza kuwasilisha appeal kwamba bajeti hii iweze kuruhusiwa, iweze kufanya kazi. Bila shaka tena mahakama ya High Court ikaweza kupiga marufuku apili hiyo, ikaweza kusema kwamba hadi kipindi ambapo kesi yake Okiya Omtatah itakaposikilizwa na kuweza kuamriwa, ndipo bajeti yake Rais William Samoei Ruto itaanza kufanya kazi. Baada ya hapo, Bwana Ruto ameamua kutumia mbinu nyingine ya pili ili kuweza kuhakikisha kwamba bajeti yake inafanya kazi. Sasa hivi ameweza kutumia pesa kuongana pesa ili yule ambaye aliweza kuwasilisha kesi mahakamani ambaye ni Okiya Omtatah aweze kuondoa kesi hiyo mahakamani ili bajeti iweze kufanya kazi. Okiya Omtatah, kumbuka kwamba anamtetea Mkenya wa kawaida, kwa sababu bajeti hiyo anasema kwamba inakuja kumuumiza Mkenya wa kawaida. Jinsi ambavyo unaona hapo, Okiya Omtatah ameweza kusema hivi: "Right now the money I have been offered to withdraw the petition challenging the implementation of the Financial Act 2023 has reached cash 200 million. I tell them my price is one. If you can't govern, vacate the office for those who can." Mtazamaji, umeweza kuona Kenya inasema haina pesa ya kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini, kuweza kupunguza bei ya unga, kuweza kuwekea unga kile ambacho kilikuwa kinaitwa ruzuku, subsidy ile ambayo Uhuru alikuwa amewekea unga ukaweza kuteremshwa hadi shilingi 100. Kenya inasema kwamba haina pesa za kuweza kuwekea electricity subsidy, lakini iko na pesa za kuweza kuongana ili bajeti iweze kupitishwa. Iko na pesa ya kuweza kuongana ili Okiya Omtatah aweze kuondoa kesi mahakamani. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio hivi punde na kuweza kukufafanulia zaidi. Itakuwa ni makosa kabisa mtazamaji, iwapo sitaweza kuchukua fursa hii niweze kukushukuru kwa ukarimu wako na uliweza kuchukua na ukaweza kupiga subscription. Wewe ni mtu wa maana kwenye kituo hichi. Bila wewe kituo hichi hakingekuwa mahala ambapo kimeweza kufika. Wewe ni mtu wa maana kabisa. Bila shaka tena nakurudishia ni asante kabisa. Karibu tuweze kuandamana nami ama tuweze kuandamana sote. Iwapo kama hujaweza kupiga subscription, tafadhali consider subscribing. Okiya Omtatah, seneta ambaye ameonekana kwamba ni mchapakazi kabisa kwa kuweza kuwatetea Wakenya kwa sababu yeye aliweza kusomea law, ameweza kujitokeza na kuweza kuwatangazia Wakenya kwamba ameweza kutumiwa pesa hongo shilingi milioni 200 ili aweze kuondoa kesi ambayo aliweza kuwasilisha mahakamani ya kuweza kupingana na bajeti ya Bwana Ruto. Tunaelewa kwamba kama sio Okiya Omtatah, sasa hivi Wakenya wangekuwa wanalia zaidi. Kwanza mwezi huu unapoelekea kumalizika, Okiya Omtatah kama sio yeye, Wakenya wangekuwa wanalia kwa pay slip. Hatujui kama itakuja kukatwa, lakini Wakenya wangekuwa wanalia zaidi.
Okiya Omtatah aliweza kuchallenge bajeti yake Rais William Samoei Ruto na imeweza kusimamishwa, na hivyo basi kesi yake inazidi kuendelea mahakamani. Siku ya Jumanne tarehe 11 mwezi ni wa saba ameweza kujitokeza na kuweza kuelezea kwamba Bwana Ruto ameweza kumuonga shilingi milioni 200 ili aweze kuondoa kesi. Imagine shilingi milioni 200, na ndio wanasema kwamba Kenya haina pesa. Na ndio wanasema Kenya haina pesa. Hivyo Okiya Omtatah angekuwa mtu kama Martha Koome angekubali hizo pesa aweze kurule kwamba nimeondoa kesi mahakamani. Jinsi ambavyo unaona hapo, Busia Senator Okiya Omtatah on Tuesday, July 11th, alleged that he turned down cash 200 million bribe offered to him to drop his petition challenging the implementation of the Financial Act 2023. The activist noted that he was offered the payout to withdraw the case he filed at the High Court, barring President William Samoei Ruto's administration from implementing the controversial act. Addressing the People's Anti-Corruption Summit 2023, the senator, however, insisted that he turned it down because his only condition to leaders was to govern or vacate the office. Umeona? Kiongozi ambaye anasimama na ukweli ameweza kusema kwamba hataki pesa zake Bwana Ruto. Kile ambacho anataka, iwapo Bwana Ruto hataki kuongoza, aweze kuondoka afisini, aachie wale viongozi ambao wanataka kuongoza. Umeona? Okiya Omtatah ameweza kumwambia kwamba iwapo Bwana Ruto hakuwa tayari kuweza kuongoza, aweze kuondoka afisini, kwa sababu Okiya Omtatah ameweza kuona kwamba ile pesa ama ile bajeti ambayo iliweza kupitishwa sio nzuri kwa Wakenya. Hivyo basi anataka iweze kufanyiwa marekebisho, na marekebisho hayo ni kama vile taxes ambazo ni za hali ya juu ambazo Wakenya wanakuja kukatwa. Hataki vitu kama hizo. Okiya Omtatah ameweza kusema kwamba yeye hataki hongo, yeye anataka kuwatetea Wakenya kabisa. Omtatah further claimed that Kenya taxpayers were shortchanged during the construction of the Standard Gauge Railway SGR, alleging that no loan was procured for the project. Umeona? Anasema kwamba hakuna loan ambayo iliweza kuombwa kuweza kujenga SGR, na badala yake ile loan ambayo iliweza kuombwa iliweza kuingia kwenye mifuko ya watu. Instead, he urged that the Kenya taxpayers forked out the entire 900 billion the then Uhuru Kenyatta regime spent on the railway line. Mwanza kuona mtazamaji. Omtatah filed a suit towards the end of the June challenging the constitutionality of the act, which has since been assented into law by the President William Samoei Ruto. The High Court on Monday, June 10th, extended the suspension of the act implementation and forwarded the file to Chief Justice Martha Koome to constitute a bench that will hear and determine the matter. Umeweza kuona mtazamaji, kesi yake Okiya Omtatah imeweza kuelekea katika mahakama ya juu ya upeo ambapo Bi Martha Koome anaongoza. Lakini kesi yote ikifika kwa Martha Koome, mimi naona kwamba ni kana kwamba hii Ruto ameweza kushinda. Wakenya wataweza kupata haki kwa sababu Martha Koome wanakula sahani moja naye Bwana Ruto. Tuseme tu ukweli, Martha Koome wanakula sahani moja naye Ruto. Umeweza kuona mtazamaji? So Bwana Okiya Omtatah aliweza kuwasilisha kesi mahakamani akisema kwamba bajeti hii ambayo iliweza kupitishwa haikuweza kuangalia katiba, kwani inakuja kuwanyanyasa Wakenya wengi zaidi ambao wanazidi kuteseka hapa nchini. Ndilo swali langu mtazamaji na kuuliza, je, umeweza kuchukuliaje ili swala kwamba Okiya Omtatah aliweza kutupilia mbali shilingi milioni 200 ambazo aliweza kuhongwa naye Bwana Ruto ili aweze kuondoa kesi ambayo aliweza kuwasilisha mahakamani ya kuweza kupinga bajeti ya mwaka 2023. Kumbuka kwamba bajeti hiyo iliweza kusimamishwa isianze kufanya kazi mwezi huu wa 7. Umeona mtazamaji, ndio nakuuliza umeweza kuchukuliaje hii hatua ya Okiya Omtatah kuweza kukataa pesa?
Unaona ni kiongozi mzuri? Pili, je, wewe unaona kwamba hii bajeti yake Rais William Samoei Ruto ni nzuri kweli? Kama ni nzuri, mbona basi atumie pesa? Mara ya kwanza mbunge Osoro Silvanus aliweza kusema kwamba aliweza kuwanunua wabunge wa Azimio wakaweza kusalia nyumbani ndiposa bajeti ikaweza kupita. Sasa hivi tumeweza kuona Mtata akisema kwamba ameweza kulipwa shilingi milioni 200 ili aweze kuondoa kesi mahakamani. Wewe unaona kwamba hii bajeti inakuja kumtetea kweli Mkenya? Jinsi ambavyo tunadanganywa na Bwana Ruto. Inakuja kumtetea Mkenya kweli? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea ni mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit. Hichi ndicho kituo chako namba 1 cha Kenyan Media. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kucomment na eneo ambalo unatuwatch ama unatutizama kutoka eneo lipi, ili tuweze kujua mahala ambapo kituo chetu kimeweza kufika. Jina langu ni Mr. Egoit. Wewe ni mtu wa maana, usicheze mbali na rejea na mingi zaidi.